Gilly Bonny Online TV.
Kupitia vyombo vya habari ambavyo nimevialika katika mkutano wetu huu wa kuendelea kuwapa taarifa, kuwapa ujumbe, kuwa nasahini Watanzania wenzangu juu ya mustakabali wa tendo lililo mbele yetu. Safari hii ni kubwa jamani. Hiki ni kitendo cha Mwenyezi Mungu kuwachagulia rais ambaye atawafaa wananchi wote wa Tanzania, mabibi na mabwana, wazee na vijana, na hata vichanga, vijukuu na vitukuu. Rais anachaguliwa na Mungu. Rais hawi tu. Unapompata rais ujue ni kitendo cha Mungu na malaika zake kuona huyu anafaa, na hapo ndio tunasimamishwa sisi watu duniani tumchague kwa kumpa kura zetu na tumsemee hata kama yeye hatujui, lakini mradi sisi ni wananchi wake, tuna dhamana kubwa ya kusimama pamoja naye. Uchaguzi mkuu ulio mbele yetu ambao umebakia masiku machache sana, inabidi kila mmoja wetu achukue nafasi yake. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nataka kuzungumzia juu ya uchaguzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia kurudi na kuhitimisha ule wa Tanzania bara, kwa sababu hata Zanzibar kuna tuhusu. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni wenzetu, hawa ni wananchi wetu kama sisi na wao, tumezaliana, sisi ni kitu kimoja. Sasa ni lazima nao tupeleke ujumbe kwao wa Zanzibar. Ndugu zangu wa Zanzibar, mko katika uchaguzi. Nchi yenu ni nchi nzuri, ni kisiwa chenye marashi mazuri, ni kisiwa chenye neema. Itizameni nchi yenu. Mungu kawapa mtu maalum baada ya kumaliza muda wake, Dr. Shein. Kawapeni ndugu yetu, mwenzetu, Bwana Hussein Mwinyi, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ni mtu mstaarabu, ni mcha Mungu mwenye hofu ya Mungu. Maisha yake ni kazi na Mungu, hana vigenge ila kumwomba Mungu na kufanya kazi zake. Sisi tunaomjua anajua hivi ndivyo Hussein Mwinyi yupo. Sasa mmeletewa mtu ambaye na Chama cha Mapinduzi kwa hakika atakutoeni hapo mlipo. Acheni maneno ambayo yanasemwa semwa. Tizameni sera za chama chake jinsi gani anawatoa. Maneno ya uchochezi hayasaidii. Yako maneno yanasemwa yanahudhunisha. Wale wanaosema Tanzania bara au muungano wa Tanzania na Tanzania visiwani ni muungano unaoidhibiti Tanzania visiwani. Hapana, Tanzania visiwani mmevuka. Waunguja na Wapemba mko huku bara, ndio ndugu zetu, ndio wafanyabiashara wetu. Tukihitaji mahitaji maduka ya Tanzania, Temeke, Tandika, Dar es Salaam, Bukoba, Mwanza, Shinyanga, ni nyinyi ndugu zangu. Wapemba, Waunguja mmejaa huku na hakuna anayewauliza. Mnapotaka ardhi mnanunua mnavyotaka. Majumba ya Kariakoo yote ni yenu. Ni wachache sana leo Kariakoo imezungukwa na nyinyi wafanyabiashara kutoka Zanzibar. Hivi mnataka nini kwa Mungu? Ndugu zangu wa Tanzania visiwani, tizameni nchi yenu. Msikubali iingiliwe na uchochezi wa ukabila au utaifa. Msikubali Unguja na Upemba. Dr. Hussein Mwinyi ni kamanda, amekaa na majeshi, amemkubali. Muda mwingi wa uwaziri wake ni kazi ya kufanya kwa binadamu, yaani Wizara ya Afya, kumtizama mwanadamu vipi anatakiwa kuishi na kuvuka, lakini asilimia kubwa ya uwaziri wake yeye ni waziri katika majeshi. Mtizameni mtu kama huyu. Zanzibar leo ina mafanikio. Ukienda Zanzibar, barabara zake, hebu zioneni, hebu tizameni mji mfano wa mji katika Afrika, Fumba kule. Afrika utapata wapi kitu kama Fumba? Lakini tizameni maeneo yenu mbalimbali. Huyo ndio Dr. Mohamed Shein na wenzie, Dr. Ali Shein na wenzie waliohakikisha nchi inavuka.
Katika kile walichokifanya kwa sera ambazo zimewavusha nyinyi na kuwafikisha hapo. Leo kila mmoja akija anataka kuiona Zanzibar, na akifika Zanzibar kwa mahoteli yake mazuri na maeneo yake mazuri na amani mlionayo, anatamani kurudi tena na tena kupita katika miji yenu ya kihistoria, katika maeneo ambayo yanavutia kwa macho. Sasa msivurugwe. Kuna watu wana nia ya kuvuruga maendeleo hayo wanapoleta maneno ya uchochezi ya kuibiwa kura. Hayo ni mambo ya wananchi. Wananchi ndio wanaopiga kura, na tume ya uchaguzi ndio inatizama kura. Tume ya uchaguzi ndio yenye mamlaka ya kusema inapotokea mtu anagusa neno lolote ameuvuruga uchaguzi. Tuliwahi kushuhudia uchaguzi wenu, kabla ya kutangazwa na tume, watu wengine wanautangaza. Sasa hilo lilifanya uchaguzi huo uvurugike. Hata kama umeshinda, ngoja tume ikutangaze. Ndugu zangu wa Tanzania visiwani, mmeletewa mtu huyu ni Mzanzibari. Sisi tulikuwa tunamshuhudia bara kwa sababu kazi zake anafanya bara. Jamani, sisi wengine ni Waislamu, tunaswali naye. Mtu huyu ikifika siku ya Juma anaingia saa 4 msikitini, wala huwezi kujua ni waziri, na kila mmoja sala ikiisha anaenda kumpa mkono na anaongea naye na anapiga naye picha. Hakika Dr. Hussein Mwinyi ni mtu wa ajabu, mtu wa mapenzi. Hivyo kikubwa, tizameni sera za Chama cha Mapinduzi kwa huko kwenu, kwa huku bara. Narudia tena kuwapa habari wa Tanzania wenzangu, nchi hii leo hii ina mafanikio makubwa. Tutizame jamani, mafanikio ya barabara ambazo Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuiunganisha nchi hii kwa mtandao wa barabara. Na vipi mtandao huo? Ndio Tanzania ya leo. Lakini tutizameni madaraja ya nchi hii, tutizameni flyover mbalimbali katika mikoa, tutizameni Dar es Salaam ambayo ilikuwa ngumu sana leo kuwahi kazini, vipi leo unakwenda kwa muda unaotaka. Tutizameni hayo jamani, tutizameni standard gauge, tutizameni miradi ya umeme ambayo nchi hii ikimalizika, yani Tanzania ilivyo ni kama mtu anajenga nyumba yake akiwa ndani ya nyumba hiyo. Unapojenga nyumba ndani ya nyumba, watoto wanapata tabu, kwa sababu ile hela unayoipata unaingiza kwenye bajeti ya ujenzi wa nyumba yako. Hivi ndivyo Dr. John Pombe Magufuli anafanya. Kuna watu wanasema hela hamna kabisa. Ni kweli yawezekana hilo, lakini hilo pia tutizame na ujenzi wa miradi hii, treni ambayo itaenda kwa kasi kutoka Dar Mwanza, Mwanza Dar. Tutizameni pia vile vile jamani, miradi ya umeme katika bonde la mto Rufiji. Tutizameni miradi ya umeme, sisi tutakuwa tunapeta tu kwenye masuala ya umeme. Hakuna mgao, lakini uniti zitapungua bei, kwa sababu tayari kutokana na hili TANESCO watapata nusura mbalimbali, nafuu mbalimbali. Huyu ndio Magufuli ambaye tunaomba amalizie kazi yake. Amenunua ndege mpaka sasa hivi 5, ndege 5 ambazo anasema ataongeza zitafika zaidi ya 10 na 12 huko. Nchi hii tunavuka. Ilikuwa ni ngumu sana Tanzania yetu hii. Ukitaka kusafiri uende na KQ nje ya nchi, ukitaka kusafiri uende na madege ya nje, lakini leo tuna ndege zetu za kwenda nje, nchi unayotaka. Faida tunayopata ni watalii kuja Tanzania moja kwa moja bila kupita nchi nyingine. Mnaposema viwanja vya ndege eti kajenga kiwanja Chato, hilo litizameni sana enyi wenye kuona, tumieni akili enyi wenye kusema. Ndege ile haiendi Chato, ndege ile inaenda kuzunguka mbuga zilizozunguka eneo la hapo Chato. Kuna mbuga mbalimbali ambazo kuna watu kutoka nje wanataka kuona wanyama, wakifika Chato wanaona, wakifika wakitaka Ngorongoro wanaona, wakitaka Serengeti wanaona. Alimradi viwanja hivi ndio muunganiko wa watu kuona mbuga za nchi yenu. Mtamtaka mtu mpeleke mbuga zilizozunguka maeneo hayo kwa kupanda Kenya Airways ambayo nao wana mbuga zao, nao wanataka watalii waende kwao ili waongeze uchumi wa nchi yao. Magufuli hilo kaliona, kaamua kuliamulia. Sasa ndugu zangu, hilo tulijue. Hii treni ya umeme ndugu zangu, treni ambayo ikiisha itakuwa na manufaa makubwa. Mimi najiuliza watu wenye mabasi watafanya nini kwa jambo anafanya Magufuli. Najiuliza Shaka biashara za mabasi zitakuwa na wakati mgumu baada ya treni, kwa kukupendeni Watanzania wa Mwanza na mtandao wote wa Mwanza mpaka Dar es Salaam na mikoa ya katikati hiyo ambayo treni itapita, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kenya wamefanya, wanayo, lakini ni mkopo ambao mpaka leo wanalia. Wale wa China waliowakopesha hawawaachii hata dakika moja juu ya kile walichokopesha. Magufuli amekataa, amesema tutajenga kwa kodi zetu wenyewe. Hivyo anaijenga nyumba ambayo ni mithili ya baba ambaye anajenga nyumba huku watoto wake wakiwa ndani. Sasa ana miaka 5 tu. Ni lazima Watanzania tujiulize, hivi tumwache huko miaka 5? Hapana, lazima amalizie hii iliyobaki. Na ndio maana Magufuli kasema hata nikifanya kazi nzuri baada ya hii sitaki, urais ni mgumu, kwa sababu ni mtu mzuri, angekuwa mwingine wala asingejibu hivyo. Ndugu zangu wa Tanzania, maneno haya ni mazito na ikupeni, lakini mkae mkijua ni maneno kutoka kwa Mungu wetu. Lazima Mungu amlete mtu mmoja aseme kile wengine hawaoni. Kama hamuoni, tunasema hamuoni kwa sababu mikutano hii ya vyama vya upinzani tunaona wengine mnajaa humo na mnashabikia. Kwa kushabikia huko mnaweza kuturudisha nyuma, hata kama mnakwenda tu kuona nani anasema. Bila shaka hili ndio linatufanya tuseme haya, kwa sababu hawa ndio ambao wanakaa na mabeberu. Wakati rais alipozungumzia juu ya miradi ya madini na mashirika madini ya nje, sasa kuhakikisha wanakaa ili wapange tena utaratibu wa kulipa ule mrabaha. Wako watu katika nyinyi mnaogombea mliwahi kusema kwamba rais anaingia mahali ambapo hawa watu wenye uwezo wakitufungia mambo sisi tutakwama. Ndio nyinyi mnaokaa majukwani leo mlisema hayo, rais hakuwasikia. Akaamua kutafuta jinsi ya kupata kile ambacho wao watapata na sisi tutapata. Hilo limekwenda sawa. Leo mmenyamaza kimya. Leo hii tuko kwenye uchumi wa kati kwa sababu ya mapambano yanayofanya rais huyu. Ilikuwa tufike 2025, lakini leo 2020 tayari sisi ni nchi yenye uchumi wa kati. Mambo haya ni mambo yenye kuvutia na yenye kuhakikisha huyu tunamkubali na tunampa kula zetu zote. Huyu akipata hata kula asilimia 70, sisi hatuoni kashinda. Huyu apate 100% kama zimepungua kula za watu wachache sana. Hivi ndivyo tunasema. Hebu tutizameni korona ametutoaje. Nchi zote zimeathirika na korona. Nchi hazifanyi kazi, uchumi umeenda chini. Wanatangatanga miongoni mwa nchi leo kwenda kutafuta misaada nchi zao walioathirika na korona. Magufuli alisimama mbele ya hilo. Alipoona hili litahatarisha uchumi wa Tanzania wangu, uchumi wa nchi yangu, uchumi wetu wote sisi, mmoja mmoja, makundi kundi, mpaka Watanzania wote. Akasema korona hapana. Mashehe iombeni korona, maaskofu iombeni korona, kaeni kwa siku 3 iombeni korona, muombeni Mola wenu atuondolee, aidhoofishe korona katika nchi yetu. Baada ya mashehe kuomba akasema sasa fanyeni kazi, mnaosikia tabu pigeni nyungu, fanyeni kazi, kwa sababu suala la korona ni suala ambalo hatujui litaisha lini. Hatimaye tuko hapa, wenzetu wanatafuta, na bila shaka wataanza kupiga hodi kwetu kutafuta vyakula. Huyu ndio John Pombe Magufuli, rais ambaye tunamnadi hadharani. Tizameni jinsi alizofanya. Ndege zimetusaidia kuchukua watu wetu nje. Nani angetupa ndege tutoe wanafunzi wetu au watu wetu? Huyu ndio Magufuli. Lakini miradi mingi isiyoelezeka. Ameiondoa nchi kwenye utaratibu mgumu mno. Mawaziri hakuna kwenda nje. Magufuli katika kauli zake anasema waziri yoyote afanye kazi hapa, kama kuna jambo la nje mabalozi watapelekewa taarifa waifanyie kazi Tanzania, ili mrejesho uje, kinachotakiwa kutoka nje kije Tanzania. Ndio utaratibu wake. Swala la mawaziri kupishana katika ndege kwenda nchi hii na nchi hii ameliondoa, na lazima utoke na kibali. Huyu ndio rais ambaye jamani tumepewa. Watanzania lazima tujivunie mtu huyu. Hivi ndivyo tumeona leo tulete jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo muda unakwenda, tusije tukakwama katika hilo. Hivyo nimeona nililete jambo hili kwenu Watanzania. Naamini ujumbe huu utafika kwenu na kila mmoja atatekeleza wajibu wake, kwa sababu jamani, Miradi anayofanya Magufuli, naomba kila mmoja kwenye nafsi yake aweke kwamba baba anatengeza nyumba, watoto wanatakiwa kuvumilia, baba amalize nyumba. Inshallah nchi hii itakuwa na neema kubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.